Wanabunge oye!
Oi.
Oburu Odinga.
Oburu Odinga.
Hii familia bado niko tu nayo. Oburu Odinga.
Tamaa broker.
Oburu Odinga.
Broker wa familia.
Odinga, Oburu. Wewe ni mzee na hata sifai kuwa na kuongelesha. Hata ufai kuwa unakuwa unasimamia ODM.
Youth leader.
Leo umesema ati Sifuna should be preparing to pack and go.
What?
I want to tell you, Oburu Odinga, if you don't know why, if you don't know why Raila amekuwa akianzisha kampeni zake mahali panaitwa Matungu, Mumias, mahali panaitwa Shembego. Go and read well na usome mzuri. Raila ameoa wapi? Kwa Waluya. Raila historia hata ukisoma kwa Wajaluo hakuna mahali utapata Raila kwa Wajaluo. Raila historia yake ni kwa Waluya. Point number 3, Sifuna ameoa mtoto wa Nabongo Mumia, the only king in Kenya. Anaitwa Prince Mumia na bado yuko live. Ameoa mtoto wa former MP anaitwa Wamkoya. Na hiyo tribe yenye ilikuwa inakalisha Raila kwa kiti miguu tatu na ikimpea baraka ndiye aende campaign akuja Nairobi. I want to tell you like this. We are prepared for everything. If you want war, chase Sifuna today from ODM. Tujue kama kweli Wajaluo muko. Wajaluo tumeshinda tu kuwapiga. Enda msome history. Ukienda ukifika pale Maseno, kulikuwa na vita kati ya Maseno kama iko kwa Waluya ama iko Kisumu.
Masemeji David.
Tuliwapiga mpaka Raila akaingililia akapelekewa mahali wa ng'ombe. I want to tell you my friend, msione mlikuwa mnatuita shemeji, sasa mnataka kudhalilisha Sifuna. Sifuna is our backbone. Sifuna is our oxygen. Sifuna is everything. The only person who is speaking the truth as we speak now.
Sifuna is the hemoglobin.
After Gachagua ni Sifuna.
Is the Ruyan Gachagua.
Sasa nyinyi mnataka kutuambia ujinga hii ati sasa ati Sifuna should prepare and pack and go. My friend, unaona hapo kwa Waluya hapo. Hapo mnataka kuleta vita hapo. Kwanza wale Wajaluo wanakaa Vihiga pale wanaitwa Luanda. Start preparing for the war. If you pack Sifuna, we pack you back to kwa Luo land.
Tubondo.
Jaluo. Mtaenda mkae mwisho ni pale PO Box Bondo pale. Sifuna is a gentleman na alisema ukweli yenye Raila alikuwa amemwambia. Na nyinyi kwanza mmeua watu hapa Kasarani. Hakuna mtu ameongelea kama sisi Sifuna. Anda wangu ulize, hata ulize kaburi ya Raila, alikuwa anajificha wapi wakati serikali za Moi zilikuwa zinamtafuta? Alikuwa anajificha wapi wakati serikali ya Uhuru ilikuwa inamtafuta? Alikuwa anajificha wapi? Alikuwa anaficha kwa Waluya.
Yeah.
Wajackoyah used to eat, alikuwa anakula sumu. Anatesti kwanza chakula ndio Jaramogi akule. Waluya tumesacrifice kwenu na mmetuzoea sana. I want to tell you Luos, it's high time you pack and go back to Bondo.
That is true.
No Sifuna, no ODM. No Sifuna, hakuna ushemeji yeyote kati ya Mluya na Mjaluo.
No DM.
Haheri.
Mumekosana?
Aya. Na kwanza tulilipa ng'ombe. Na kama msifukuza Sifuna, mtapaki hizo ng'ombe zetu mrudishe.
Ng'ombe.
Wallahi mtarudisha ama muendee Raila.
Na walikula.
Ng'ombe.
One time.
Ah.
Mnatusi wa Kikuyu ama mnatusi Mutahi Kahiga.
Eh.
Leo nataka niambie wa Kenya, endeni TikTok live zenye ziko usiku.
Ni chuki wanaeneza. Yes.
Muone wakina Omoshi wanawa.
Usiku na mchana.
Wakina Kennedy Songa Songa, wakina Kaucho wanaanza pale, wanaenda live za kudiscuss Wajaluo.
Wana discuss tu. Wana discuss Kikuyu tu.
Mimi nataka niwaambie my friend, mimi ni mkabila, mimi ni Mluya. Napenda kabila yangu Waluya. Na ukishika Mluya mpaka sisi tofauti mundu kumundu. Na mimi pia mimi niko na mambo na Raila huku enda matanga ya Chebukati kama Mluya. Na pia mimi mniletee pia kesi. Wewe Gladys Wanga, enda on behalf kwa matanga ya Chebukati.
On behalf of Raila.
Jambo lingine, ambia Wajaluo mbona Raila hakuenda matanga ya Ogola ambaye
Na Kivoito.
Na Kifuito.
sasa hapo tafadhali muache kutuletea ukabila iliisha na muache kutusomea hapa Kenya. Ruto, your issue is date on arrival. Tafadhali we pack and go. Point number 2,
Back and